Ebana, time ya kupeana zile tips za kimichezo ambazo zimegonga vichwa vya habari katika masuala ya kimichezo, basi unazipata hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Sisi kila siku tunadondosha taarifa mpya humu ndani, ili usipitwe na taarifa zetu. Gusa tu neno subscribe na mkao wa kula kila taarifa ambayo tunadondosha humu ndani, basi utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Kumbuka tunaelekea dirisha kubwa la usajili, usajili wote wa Simba na Yanga. Simba wanamsajili nani na Simba wanamwacha nani? Taarifa hizo zote utazipata humu humu katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Na kwa upande wa Yanga wanamsajili nani na Yanga wanamwacha nani, basi taarifa hizo zote utazipata humu kama tutakuwa umesha subscribe. Kama hujasubscribe basi subscribe kwa sasa ili ujiunge na uwe mwanafamilia wa channel hii ya habari za michezo na burudani, na ujiunge na maelfu ya Watanzania ambao wanafuatilia channel hii ya habari za michezo na burudani. Sisi tayari tumeshaanza kukushushia usajili humu ndani, tetesi zote za usajili basi unazipata humu katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Kumbuka tunaelekea dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Taarifa ni nyingi, ili usipitwe na taarifa hizo gusa tu neno subscribe. Kila taarifa tutadondosha humu ndani, basi utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo kama tu utakuwa umesha subscribe. Hivyo subscribe kwa sasa ili uwe mwanafamilia, na kila taarifa ambayo utadondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata katika simu yako ya mkononi, yani notification. Ukiwasha tu simu yako, ukiwasha tu data, basi taarifa hiyo itakujia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification, na utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Basi leo nimekuandalia taarifa hii kutoka kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Nikikwambia gusa neno subscribe, basi namaanisha gusa neno subscribe ili taarifa hizi za usajili zisikupite katika simu yako ya mkononi. Basi leo namleta kwenu striker kutoka katika klabu ya Swahili Club pale nchini Mali, ambaye Simba wanamwinda kwa hali na mali kuhakikisha kwamba wanaipata saini yake kuelekea dirisha kubwa la usajili. Si mwingine huyu ni Fily Traore, raia wa Mali, katika klabu yake hiyo ya Swahili Club pale nchini Mali ameshafunga magoli 12 na asisti 6 katika michezo 22 ambayo ameichezea klabu yake hiyo ya Swahili Club pale nchini Mali. Bana, hii ni Mali haswa haswa na Mali ambaye anaitwa Fily Traore, ambaye tayari ameshaweka kambani magoli 12 na asisti 6 katika michezo 22 ambayo amecheza ndani ya klabu hiyo ya Swahili Club pale nchini Mali. Basi hii ndio namba 9 piwa ambao mnyama Simba anaiwinda kuelekea dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Ili usipitwe na taarifa hizi za usajili wa Fily Traore ambaye ananukia kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutoka na klabu ya Swahili Club pale nchini Mali, basi gusa tu neno subscribe basi na taarifa nyingine za usajili zisiweze kukupita katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Sisi tupo serious na masuala ya usajili na usajili wa dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Taarifa zote tutakuwekea humu ndani, na kama utakuwa umesubscribe basi taarifa hizo utakuwa wa kwanza kuzipata katika simu yako ya mkononi, yani notification. Basi leo nilikuandalia taarifa hii ya kumhusu mshambuliaji hatari raia wa Mali ambaye anaitwa Fily Traore kutoka klabu ya Swahili Club pale nchini Mali. Kuna klabu yake hiyo ya Mali katika msimu huu ambao unakwenda ukingoni, michezo 23, magoli 12 na asisi 6. Bana, huyu ndio striker wa maana ambaye anatua kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili. Basi Simba tayari wameshaanza mazungumzo naye na mazungumzo yanakwenda vizuri. Huenda Fily Traore akawa ni miongoni mwa mastreka ambaye atakuja kuungana na Christian Leonel Ateba pamoja na Steven Mukwala kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kumbuka Simba kwa sasa wanaandaa kikosi chao na wana nafasi kubwa ya kucheza michuano mikubwa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika msimu ujao wa 25 na 26, kwa sababu uwezekano wa Simba kumaliza nafasi ya pili ama ya kwanza kwenye ligi upo kwa asilimia 98. Hivyo tayari wameshaanza kutafuta nyota ambao watakwenda kuwasajili kunako dirisha kubwa la usajili. Hivyo Fily Traore ni miongoni mwa mastreka ambao wapo tayari katika mafaili ya mabosi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutoka na klabu ya Swahili Club pale nchini Mali. Katika klabu yake hiyo ya Swahili Club pale nchini Mali tayari ameshaweka kambani magoli 12 ama ameshafunga magoli 12 na asisti 6 ndani ya klabu hiyo ya Swahili Club. Kwa hiyo michezo 22 ameshachangia mabao 18 ndani ya kikosi hicho cha Swahili Club na kufanya mabosi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kocha Fadlu Davids kumhitaji Fily Traore raia wa Mali kuja kukipiga kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Basi hizi ndio taarifa za usajili. Ili usipitwe na taarifa hizi, basi gusa neno subscribe, basi utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Ukisha subscribe na kaa mkao wa kula, kila taarifa ambayo utadondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata katika simu yako ya mkononi. Basi nakusihi tu subscribe ili uwe mwanafamilia wa channel hii ya habari za michezo na burudani. Fily Traore ni miongoni mwa wachezaji ambao wananukia kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili. Hapa ndipo Simba watakuwa wamelamba dume katika eneo la ushambuliaji, kwa sababu Fily Traore katika klabu yake ya Swahili Club ameshafunga magoli 12 na asisti 6 katika michezo 22. Hivyo mpaka sasa ameshachangia magoli 18 ndani ya klabu hiyo ya Swahili Club pale nchini Mali. Huyu bana ndio namba 9 piwa ambaye atakuja kuchukua nafasi kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu. Basi leo nilimleta kwenu Fily Traore ambaye ni mshambuliaji hatari wa klabu ya Swahili Club pale nchini Mali, na tayari ameshaweka kambani magoli 12 na assist 6 katika michezo 22. Ni miongoni mwa nyota ama washambuliaji wanaowindwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ili uweze kusajiliwa katika dirisha kubwa la usajili. Tayari kocha Fadlu Davids ameshaweka faili la Fily Traore katika faili lake na tayari kuwakabidhi mabosi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kuipata saini ya mshambuliaji huyo hatari mwenye umri wa miaka 24 raia wa Mali ambaye anakipiga katika klabu ya Swahili Club, ambaye tayari ameshaweka kambani magoli 12 na asisti 6 katika michezo 22. Basi hapa Simba endapo atampata Fily Traore, basi atakuwa amelamba dume katika eneo la upachikaji wa mabao kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na asante kwa kutufuatilia. Asante pia kwa kuendelea kutuamini. Gusa tu neno subscribe, kila taarifa ya usajili utakuwa wa kwanza kuipata katika simu yako ya mkononi, yaani notification.